Because the governor is still in office. And number two, the people of Nairobi want services.
Uhakikisho kwamba hamna lililoharibika mbali na gavana wa jiji Mike Sonko angali nje ya ofisi,
The constitution provides that Mike Sonko is still the governor of Nairobi, and we expect, because we were elected alongside the governor, we expect services of the people of Nairobi.
We want to call upon the president and his brother, Raila Amolo Odinga, because the city county of Nairobi composes of the two big parties, that's Jubilee and ODM, to put in place immediate mechanism on how to resolve the crisis in the county itself.
na kuwa suala linalomkabili gavana ni telezi liachiwe mahakama.
I was actually shocked that now the county assembly is taking the executive role.
Wawakilishi wa kaunti hata hivyo wanahisi kwamba gavana Sonko alitekeleza majukumu yake kisheria na kuwa utoaji huduma kwa mwananchi utaendelea mradi sheria ifuatwe kikamilifu.
Now they have decided to misinterpret and misuse the statement that the speaker said here, and now they want to come back to office illegally. We want to make it very clear that this assembly, especially the Jubilee side and the speaker, we are fighting corruption in support of our president, and we will not allow anyone who has been mentioned in corruption.
Lakini kuna wale wanaohisi kwamba spika wa bunge Beatrice Elachi alikiuka mipaka alipozungumzia baadhi ya yanayolikumba jiji.
She rushed yesterday. I tried to advise her to hold yesterday's statement, particular return of county employees who were sent away on corruption charges. We do not allow, we will not allow.
Tayari kumepangwa mkao maalum hiyo kesho katika bunge la kaunti ya Nairobi kupiga msasa hoja zinazozingira mzozo wa uongozi, huku duru zikiarifu K24 kwamba kuna mikakati ya kuunda kamati ya dharura itakayoangazia shughuli za jiji kwa muda wa siku 90 kabla ya hatua nyingine kuchukuliwa. Caleb Ratemo, K24, saa 1